Mambo vipi mashabiki zangu wa chaneli yetu ya Stori za Maisha. Asanteni sana kwa kuendelea kuangalia video zetu na kuendelea kusupport. Naona comment zenu, naona mkilike video zetu, lakini msiache kufanya hivyo. Lakini pia muweze kushare pamoja na wengine ili waweze kujifunza maisha yanaendaje. Leo tuna story moja very interesting na nadhani utajifunza mambo mengi sana kutokana na story hii, na bila kupoteza muda twenzetu. Huyu anasema, habari kaka, asante sana kwa kutuletea hichi kipindi ambacho tunaweza tukahadithia stori za maisha yetu, na Watanzania na watu wengine wote ambao wanatufuatilia waweze kusikia na kujifunza kutoka kwetu. Maisha ya binadamu ni kujifunza kila siku. Anasema, jina langu naitwa Grace na nina miaka 36 sasa. Yamkini ukiniangalia usione kama nina miaka 30. Ninaishi kwenye chumba kimoja kidogo cha kupanga. Naishi peke yangu. Na kusema kweli, hadithi hii nimeamua kuwasimulia ili watu waelewe nini maana ya maisha. Hili jambo limekaa kichwani mwangu kwa muda mrefu sana. Ni watu wengi ambao ningewahadithia lakini sikuwahi kuwahadithia. Lakini kila siku zilipozidi kwenda na nilipolala, lilikuwa ni jambo ambalo linanirudia na sitoweza kusahau hata siku moja. Ninapowaona watoto wangu ninaumia sana, inaniumiza kwelikweli. Kuna mahali nikipita Dar es Salaam inanipa makumbukumbu mengi mno na moyo wangu unateseka kwelikweli. Nataka nianze kwa kusema hawa wadada wa kazi wengine ni ndugu zetu wa karibu. Anaweza akawa binamu yako, anaweza akawa ndugu yako wa mbali kwenye familia yako, lakini ukaamua umchukue kwa ajili ya kusaidia kazi. Na huyu mtu anaweza kuwa nyoka mkubwa kuliko kitu kingine chochote, mwenye sumu kali sana kwenye familia yako. Kwa sababu huyu mtu akianza kuishi na wewe, anaanza kuzijua siri zako na namna unavyoishi. Anajua udhaifu wako, anajua jinsi ya kukuvamia wewe pasipo hata wewe kujua. Na mara anapoingia anaweza kuharibu kila kitu ulichokijenga kwa miaka mingi na familia yako. Mimi ni mzao wa Iringa. Nilikuwa katika familia nzuri tu ya maisha ya kati. Baba yangu alikuwa ni mwalimu, mama yangu alikuwa ni nurse. Tulikuwa watoto wanne pale nyumbani na mimi nilikuwa ni mtoto wa kwanza, ni mkubwa pale nyumbani. Tulisoma vyuo vizuri, tulisoma shule nzuri. Mimi nilisomea uhasibu, nikawa accountant. Kwa hiyo maisha yangu yalianza vizuri sana mwanzoni. Mwaka 2010 nilipata kazi Dar es Salaam katika kampuni moja hivi ambayo walikuwa ni kampuni kubwa ya kuuza magari. Nilihama kutoka Iringa na nikaja jijini kuja kuishi hapa Dar es Salaam. Na hapo nikawa nimepata chumba huko Kinondoni na nikaanza maisha yangu mapya ya hapa mjini huko Kinondoni. Nilikuwa nina furaha sana kwa sababu nilikuwa ninaona sasa nimekuwa, wazazi hawatokuwa tegemezi tena kwenye maisha yangu, sitowategemea tena. Na nikaanza maisha vizuri kweli kweli. Nilikuwa na umri wa miaka 24 kipindi hiko na nilikuwa naishi vizuri sana, najitegemea kwa kila kitu. Ilipofika miezi mitatu tu baada ya kufika Dar es Salaam, nilikutana na bwana mmoja anaitwa Michael. Alikuwa yeye ni muhandisi, yani engineer, anafanya shughuli zake za ujenzi. Tulikutana kwenye harusi, na ile ilikuwa ni harusi ya rafiki yangu. Sasa tulikuwa tumekaa pamoja kwenye meza moja kwenye hiyo harusi. Aliongea na mimi vizuri sana, alinichekesha mno. Akaniambia mambo mengi, akanitia moyo namna ya kupambana kwenye maisha na vitu kama hivyo. Alikuwa ni mtu mwenye tabasamu nzuri sana. Macho yake alikuwa na ukarimu mwingi. Alikuwa ni mtu anayevutia kweli kweli. Alikuwa ni mwanaume halisi kabisa. Alikuwa na malengo mengi, alikuwa na imani, alikuwa ni mtu wa Mungu, alikuwa ni, yani kiufupi, alikuwa ni mwanaume ambaye ukimwangalia kila mwanamke anatamani awe mumewe au awe mpenzi wake hapo hapo. Na nisiongope, alinitongoza pale pale kwenye harusi nasi kumkatalia. Tukaanza kuwa wapenzi. Miezi ikaanza kupita, miezi 6 sasa ikawa imepita. Akaamua kwenda kunitambulisha kwa familia yake. Familia yake walikuwa wanaishi Mbagala. Walikuwa ni familia nzuri sana. Wazazi wake walikuwa ni wapole na walinipokea vizuri sana. Mama yake, Mama Sofia, alikuwa ni mwanamke mzuri sana. Alinipenda sana sana sana. Na haikumchukua muda yeye kunipenda. Alikuwa akiniambia, Grace, wewe ni mke mzuri sana. Namuomba Mungu awalinde wewe na mwanangu. Mwaka 2011 nikamchukua Michael, nikaenda naye kwa wazazi wangu Iringa. Baba na mama yangu walimpenda Nilimpenda sana kwa sababu Michael alikuwa ni mwanaume anayejali sana, na wazazi wangu walikuwa na imani kwamba huyu mtu atakuwa ni mtu mzuri na mtu salama kwangu. Haikuchukua muda mrefu sana na tukaamua kufunga ndoa mwaka ule ule 2011. Harusi yetu ilikuwa ni nzuri. Tulifungia katika kanisa la St. Joseph pale Oysterbay. Familia zetu zote mbili zilikuwa pale. Marafiki wengi sana wali. Ilikuwa ni siku ya furaha sana ambayo sikuwahi kuitarajia. Na nilikuwa ninasherehekea sana kwa furaha mno kwa sababu nimempata mwanaume ambaye nilikuwa ninampenda sana. Baadaye, baada ya kuolewa tu tukawa tumehama, mimi nimehama kwangu, tumehamia Mikocheni. Tukawa tunaishi Mikocheni. Ilikuwa ni nyumba ndogo, ina vyumba viwili, jiko, choo, sebure. Si kubwa sana lakini ilikuwa ni nyumba inayotosha. Na mimi nilipapenda sana. Sijawahi kuishi nyumba nzuri kama ile. Na eneo lenyewe ukitarajia ni Mikocheni, basi ilikuwa ni sehemu nzuri. Tukaanza kuishi maisha bwana. Tukaanza kuyajenga maisha yetu. Mimi niliendelea kufanya kazi kwa bidii sana. Michael naye alikuwa akifanya kazi kwa bidii kweli kweli. Tulikuwa tukiokoa pesa zetu kwa kukata matumizi yale ambayo hayana umuhimu, na tulianza kupanga siku moja tuje tujenge nyumba yetu ama tununue nyumba yetu wenyewe. Ilipofika mwaka 2013 nilipata ujauzito. Ulikuwa ni ujauzito wangu wa kwanza, na Mungu akanisaidia nikaenda salama, na mume wangu alinijali sana kipindi cha ujauzito. Alikuwa ni mwanaume ambaye anafanya kila kitu. Aliniletea zawadi, alinifanyia kila ninachostahili kama mwanamke, sasa mwanamke mwenye mjamzito. Kwani ujauzito wangu wa kwanza ulinisumbua kwa namna fulani, lakini mambo yote yalienda vizuri. Nikajifungua mtoto wa kike, msichana mzuri sana, tukamuita Neema. Michael alifurahi sana. Alikuwa baba mzuri sana kwa binti yetu. Alikuwa akimbeba Neema, akimpa maziwa, akimfanya alale pale ambapo mimi nimechoka. Alikuwa akiniambia, Grace, wewe ni baraka sana maishani mwangu. Mungu amenibariki sana kuwa na wewe. Sidhani kama ningepata mwanamke mwingine mzuri zaidi yako, mwenye kujua mambo na kumjua Mungu kama wewe. Ilipofika mwaka 2015 tukapata mtoto wa pili tena. Huyu alikuwa ni mvulana, tukamuita Daniel. Familia yetu ilikuwa imekuwa kamili sasa. Tuna watoto wawili, wa kiume na wa kike. Hakuna kitu kizuri kama kupata mtoto wa kiume na wa kike kwa pamoja. Michael alikuwa anaendelea vizuri sana kazini kama kawaida. Alikuwa anapandishwa mshahara kila wakati kwenye hiyo kampuni ambayo yeye alikuwa engineer. Mimi pia niliendelea na kufanya kazi. Tulikuwa tunayajenga maisha yetu taratibu na vizuri kwa ustadi mkubwa sana na umakini wa hali ya juu kweli kweli. Na unajua mambo yako yanavyozidi kuwa mazuri ndipo shetani naye huanza kukuangalia zaidi. Pale ambapo baraka na vitu vizuri vinaanza kujengeka maishani mwako, shetani naye ndipo anaposimama kwelikweli kwa nguvu na juhudi kwelikweli. Na baada ya hapo mambo yakaanza kubadilika. Mwaka 2016 shangazi yangu alinipigia simu. Alikuwa ni mdogo wa mama yangu. Alikuwa yeye anaishi huko Njombe na anaitwa Shangazi Rehema. Tulikuwa tunapenda sana kumuita Shangazi Rehema. Shangazi alikuwa na binti mmoja anaitwa Pendo. Sasa kipindi hiko mimi nilikuwa natafuta msichana wa kazi nyumbani. Sasa Shangazi Rehema akanambia kuwa Pendo ameshamaliza kidato cha 4 na sasa kama itawezekana basi Pendo aje huko mjini na asubiri matokeo, na matokeo yakipatikana basi asome huko huko ili awe na kusaidia kazi. Akasema akisoma kidato cha 5 akiwa karibu na wewe akaenda huko huko Dar es Salaam itakuwa ni jambo zuri sana, na nadhani atasoma kwa juhudi kwa sababu wewe utamsimamia. Na zaidi ya yote, Njombe hakukuwa na shule ya serikali nzuri ambayo anadhani mwanaye angesoma vizuri kwa kutulia. Shangazi akanambia, Grace, mchukue Pendo ukae naye amalize kidato cha 6 nyumbani kwako. Na shangazi akaendelea kusema kwamba Pendo ni binti mzuri sana mwanangu, anafanya sana kazi na atakusaidia kazi za nyumbani sana na kulea watoto. Mimi na Michael tukazungumza kweli, tukasema huyu kwa sababu ni ndugu yetu atatufaa. Michael akasema, Grace, hii ni familia yako, acha tumsaidie, na ada za shule na mambo mengine tutayaangalia sisi wenyewe. Nyumba yetu sio kubwa sana, lakini tunaweza kumsaidia ili na yeye afanikiwe kwenye maisha yake. Nikawa nimefurahi sana kwa sababu wasiwasi wangu ilikuwa mume wangu atakubali kwamba ndugu yangu mimi aje kuishi na sisi hapa au itakuwaje. Lakini mume wangu alikuwa na moyo mzuri sana, alikubali. Nikamwambia shangazi, sawa, mwambie Pendo aje, sisi tuko tayari kuishi naye. Na Mungu akubariki sana sana shangazi. Ilikuwa ni mwezi wa 9 karibia mwezi wa 10 mwaka 2016. Pendo alikuja Dar es Salaam.
Alifika na basi kutoka huko Njombe. Nikaenda stendi, enzi hizo bado magari yanapaki huku Ubungo, nikawa nimeenda kumpokea. Pendo alikuwa ni msichana mzuri sana sana. Alikuwa na sura nzuri. Alikuwa ni mrefu, mwembamba, mwenye ngozi iliyong'aa, unajua ile ngozi nyeusi ambayo inang'aa kama kioo hivi. Alikuwa ana shepu nzuri sana. Macho yake alikuwa ni makubwa kama goroli, yanazunguka, yani alikuwa kama misi vile. Na ukimuona kama sio binti aliyemaliza kidato cha 4. Alikuwa na miaka 17 tu kipindi hiko, lakini alionekana kama ana miaka 20 au 24 hivi. Alikuwa amependeza sana. Ukimwangalia kama wewe ni mwanaume mwenye tamaa, lazima utageuka umwangalie tena. Na akitabasamu lazima uchanganyikiwe. Nilimchukua nikaenda naye mpaka nyumbani. Na siku ile mume wangu alikuwa hayupo nyumbani. Na aliporudi baadaye akaja pale wakasalimiana na vitu kama hivyo. Lakini nikamuona mume wangu jinsi alivyokuwa akimwangalia yule binti. Nikapotezea tu kwa sababu nikahisi kwamba mimi nimemuona Pendo ni mzuri kuliko mimi. Ndio maana nimeanza kuanza kupoteza confidence. Lakini huyu ni ndugu yangu na huyu ni mtoto mdogo. Mume wangu sio mjinga kiasi hiko. Na mimi nikajua kwamba mume wangu anamwangalia kawaida tu kama ambavyo mtu mwingine yeyote angeweza kumwangalia, kama vile ambavyo mimi ninamwangalia. Akamuuliza, karibu Pendo, vipi? Safari yako ilikuwa salama? Pendo akasema, ndiyo shemeji, tulikuwa salama tu. Akasema, usijali, hii ni nyumba yako kuanzia sasa. Hapa ndipo kwenu. Mimi na dada yako tutakupa kile unachohitaji, wala usijali. Tafadhali jisikie uko nyumbani, kuwa huru kabisa na chochote. Na ukihitaji kitu chochote ongea na dada yako. Kama kinahitaji mambo makubwa ataniambia mimi, tutakusaidia. Ukiumwa tuambie on time, tukupeleke hospitali. Pendo alikuwa na heshima sana sana. Unajua sisi watu wa Iringa, Njombe huwa tuna heshima kweli kweli. Akasema, asante sana dada Grace na shemeji Michael, ninawashukuru kweli. Mungu atawalipa pale ambapo mtakuwa mkipunguza kwa ajili yangu. Alikuwa akitumia maneno mazuri sana huyu binti, na alionekana mwenye nidhamu na heshima ya hali ya juu. Na mimi nikampenda sana kwa sababu pia alikuwa ni ndugu yangu, sikuona shida yoyote. Na nikafurahi sana kuwa nimepata msaidizi nyumbani kwangu. Tukamuonyesha chumba chake, ilikuwa chumba kidogo cha wazi, kilikuwa kinatumika kama store pale mwanzo. Sasa ikabidi tukiweke sawa ili yeye awe anakitumia, na watoto wangu wakitumia chumba kimoja na mimi nikitumia chumba. Tukamwekea kabati pale, tukamwekea kitanda, na alipapenda sana. Akapanga vitu vyake mwenyewe vizuri usiku ule ule jioni. Siku ile jioni akawa amekuja jikoni kwa ajili ya kunisaidia mimi kupika. Tukapika pamoja chakula kizuri sana kwa ajili ya kumkaribisha mgeni. Alikuwa akicheka na kufurahi sana na watoto wangu. Nikaona huyu ndiye mtu sahihi wa kuishi hapa nyumbani kwetu. Wiki ya kwanza ilipita vizuri. Pendo alianza kuzoea mazingira ya hapa kwetu. Akakaa kwa muda kidogo, miezi kadhaa ikasogea, ikasogea. Pendo akiwa ni mtu mwenye baraka sana. Amebarikiwa sana, nimebarikiwa sana yeye kuwepo hapa nyumbani kwetu. Na kusema ukweli, aliongeza furaha sana kwa watoto wangu. Watoto wangu walimpenda sana Pendo. Miezi ikawa imefika ya yeye kwenda shuleni, kwenda form 5. Na akawa amefaulu shule moja huko huko Iringa. Ikabidi tufanyie mpango wa kumfanyia uhamisho ili aje asome hapa hapa Dar es Salaam. Na hatimaye Pendo akawa ameanza shule bwana. Alikuwa anasoma pale Jangwani pale. Na alikuwa anaamka mapema sana asubuhi kwenda shule, na akawa anarudi mchana mida ya saa 9 hivi kuelekea jioni. Alikuwa akirudi nyumbani, alikuwa ananisaidia kazi za nyumbani zile ambazo yamkini nilikuwa nafanya mwenyewe hapo awali. Alikuwa akichukua nguo na kuziweka kwenye mashine na kuanza kufua, alikuwa akiosha vyombo, alikuwa akicheza na Neema na Daniel. Watoto wangu walimpenda sana. Na mume wangu Bwana Michael naye alikuwa akionekana na furaha sana na alimpenda sana Pendo kwa yale aliyokuwa akiyafanya kwa watoto wetu. Lakini wiki kadhaa baadaye nikaanza kuona mambo madogo madogo. Mara Pendo akaanza kununua nguo ambazo ni fupi zaidi, tofauti na vile alivyokuwa akivaa mwanzo, tofauti na vile alivyokuwa ametoka Njombe huko kijijini. Akaanza kuvaa vipensi vifupi na tisheti zile ambazo zinambana zaidi. Alikuwa akiniambia, dada bwana, huku mjini joto bwana, mimi navaa hivi bwana, joto sijazoea, nyumbani si unajua kulivyo baridi. Mimi nikamwambia sawa, lakini hapa nyumbani kuna mume wangu, unajua wanaume wanakuwa na tamaa. Anyway, yamkini mimi ninawaza zaidi tu, ninapitiliza. Lakini huko nje kuna wanaume unajiweka kama bidhaa. Tafadhali nakuomba uwe unavaa nguo za heshima. Kweli bwana, akakubali. Lakini sikuona kumbe alikuwa na mabadiliko makubwa sana.
Na alikuwa akizivaa hizo nguo kwa kujificha wakati mwingine. Na nilimuona mume wangu namna alivyokuwa akimtazama sasa hivi. Sasa hivi hakumtazama kikawaida tena. Lakini bado niliendelea kujipa moyo nikifikiria kwamba mimi naye mbona nafikiria zaidi, mbona nafikiria vibaya? Mume wangu hana tabia hizo. Mume wangu ni mwaminifu sana. Muda ukazidi kwenda. Kuna jambo jingine likatokea bwana. Mimi nilikuwa nimeenda sokoni asubuhi moja Jumamosi ambayo siendi kazini. Nikiwa naenda sokoni nikawa nimesahau pochi yangu ambayo ilikuwa na pesa. Ikabidi nirudi nyumbani muda huo huo. Lakini nilifungua mlango nikaingia ndani na nikanyoosha moja kwa moja sebuleni. Nikaona kitu cha ajabu sana, cha tofauti ambacho sijakizoea na sijawahi kukiona. Nikamwona Pendo amekaa karibu sana na mume wangu Michael. Walikuwa wanazungumza kwa sauti ya chini. Pendo alikuwa amemkaribia sana. Alikuwa karibu kweli kweli. Na nilihisi kama alikuwa amemwegamia kwenye bega. Lakini Michael alivyoniona akawa amesimama kwa haraka sana. Akasema, Grace, umerudi? Umesahau nini? Nikasema, ndiyo mume wangu, nimesahau pochi yangu. Pendo naye akasimama, akaniangalia, akaona uso wangu, akaniona sina furaha. Akasema, dada, nilikuwa tu ninamuuliza shemeji kuhusu kazi ya hesabu, alikuwa akinisaidia hapa. Nikasema sawa, nikachukua pochi yangu nikaondoka. Lakini moyo wangu ulikuwa unaumia sana kile nilichokiona. Mawazo yakaanza kunijaza kichwani mwangu. Yale yote ambayo nimekuwa nikiyafikiria kila siku, namna ambavyo mume wangu anamwangalia huyu binti, yakaanza kunijia kichwani mwangu. Nikajua kuna kitu kinaendelea. Dalili ninaziona, na dalili ya mvua ni mawingu. Mawingu yenyewe ndio haya. Sikuongea neno lolote baada ya pale. Siku zikaendelea, nikawa makini kweli kweli na nikawa ninawaangalia kweli. Baadaye nikaona Pendo na Michael wanaanza kutafuta muda wa hawa wawili kuwa pamoja. Na nikawa nimeanza kuona vitu vya ajabu. Mimi hata nikiwa jikoni, wakati mwingine nikisema nichungulie hivi na waona hawa wawili kama kuna vitu wanafanya kwa haraka ili mimi nisiwaone. Na wakati mwingine wakawa wanajiachia zaidi, mimi niko jikoni, wao wamekaa sebuleni pamoja na wanaongea sauti za chini chini kweli kweli. Na kuanzia hapo tukaanza kupishana kweli, mimi na Pendo na mume wangu Michael. Wakati mimi natoka nje kwa ajili ya kufanya roundly, yani kufua nguo, yeye anaingia ndani sebuleni, na nikisema niwachungulie naona namnongoneza vitu Michael. Wakati mwingine nikiwa nimelala usiku, wao wanaamka, yeye anaamka anaenda jikoni, Michael pia anaamka anaenda jikoni. Walikuwa wakikutana huko na wakizungumza kwa sauti za chini sana. Nikaanza kuwa na wasiwasi sana. Nikamwambia Michael, mume wangu, kuna jambo ambalo silielewi kabisa. Wewe na Pendo siwaelewi, naona mnatafutana sana. Na Pendo anapenda sana kukaa karibu na wewe. Sijui kama unaliona hilo mume wangu. Michael akacheka sana. Akasema, Grace, Pendo ni msichana mdogo sana, lakini Pendo ni ndugu yako, ni damu yako huyu, binamu yako. Hivi unanichukuliaje mimi? Pendo ni mtu ambaye anapenda sana kujifunza, anapenda sana ushauri, na amekuwa akinitafuta na kukaa na mimi kwa ajili ya kumsaidia hesabu na vitu vingine kama hivi. Usifikiri vibaya mke wangu, sina tabia hizo. Lakini mimi nikaanza kujiuliza, kwa nini Pendo hanitafuti mimi? Kwa nini hizo hesabu haniulizi mimi? Kwa nini amuulize mume wangu kila siku? Lakini nikaona bora nimwamini mume wangu. Mume wangu hawezi kunidanganya. Lakini kusema kweli nikaendelea kuona mabadiliko makubwa sana, kwa sababu sikukubali tu kumuelewa mume wangu, lakini niliendelea kufanya investigation zangu, uchunguzi wa kina, ila mambo yakawa yamebadilika zaidi kwa Pendo. Pendo alikuwa anapenda sana kuvaa nguo fupi, alikuwa anapenda sana kuvaa vitopu, anapenda sana kujiachia. Na sasa ameanza kujilemba, anajilemba kweli kweli, ananunua perfume za kunukia, sijui hata pesa anatoa wapi. Imagine mtoto wa kidato cha 5 anafanya mambo ambayo mwanamke mtu mzima anayafanya. Sasa siku moja kuna jambo lilitokea ambalo liliniumiza sana. Nilikuwa nikifua nguo za Michael bwana, lakini kwa bahati mbaya ama nzuri, nikiwa nafua boxer ya Michael nikasikia harufu ya marashi ambayo hayakuwa marashi yangu na hayakuwa marashi yake yeye, yalikuwa ni marashi mengine ambayo siyafahamu. Yalinukia vizuri sana, yalikuwa ni marashi ya kike kwenye nguo za mume wangu Michael, ambayo mimi sijawahi kuyasikia wala hatunayo pale nyumbani. Nikamuuliza Michael, Michael mume wangu, hii nguo mbona inanukia tofauti sana? Haya marashi siyaelewi, harufu hii imetoka wapi? Akashangaa akasema, harufu mbona mimi sijui? Sijui, labda nilikaa na mtu karibu kazini huko amejipulizia marashi hayo na mimi nikayabeba. Kusema kweli kwenye hili sikumwamini mume wangu hata kidogo. Huwa ninamwamini sana huyu baba, lakini kwenye hili niliona ananidanganya kabisa, kwa sababu pia nilikuwa namwangalia machoni, akawa anapepesa macho kweli kweli.
Nikajua tu kuna kitu hapa, kuna kitu kimetokea. Lakini siku ile ikawa imepita. Siku moja niliamua kufanya jambo ambalo sikuwahi kulifanya hapo nyuma na sikuwahi kutamani kuja kulifanya. Niliamua kumfuatilia Michael. Siku ile ilikuwa ni Ijumaa. Nilimwambia Michael, leo nitarudi nyumbani usiku sana, nina kikao kazini. Yeye akasema sawa mke wangu, hakuna shida, utanikuta nyumbani. Akauliza usiku wa saa ngapi? Hilo swali likawa limenipa maswali mengi sana. Kwa nini anataka kujua saa? Nikamwambia sijui, lakini usiku sana nadhani. Lakini mimi sikuwa na kikao chochote. Dada Grace anasema kaka, niliamua kurudi nyumbani mapema na nilipaki gari mbali kidogo na nyumbani. Nikatembea kwa miguu kutoka pale mpaka nyumbani. Na nilipofika mlangoni, nilifungua mlango kwa utaratibu sana, taratibu kweli kweli. Nilikuwa kimya kabisa, sikuita wala sikupiga kelele yoyote. Niliingia ndani, nyumba ilikuwa kimya kweli kweli. Watoto walikuwa wamelala kwa sababu ilikuwa jioni mida ya saa 9 hivi, na taa zilikuwa ziko wazi chumbani kwetu, huku mapazia yakiwa yamefunikwa kila sehemu. Nikakaribia pole pole mpaka pale kwenye mlango wa chumba chetu. Nikaanza kusikia sauti za watu wawili wanacheka, wanazungumza kwa upole sana, yani wakiwa wanabembelezana. Yani haijawahi kutokea mume wangu akinibembeleza vile kama ambavyo alikuwa akimbembeleza huyu mwanamke. Nikatamani kuufungua ule mlango kwa hasira, lakini nikasita. Moyo wangu ukawa unapiga sana kwa nguvu, yani unagonga kweli kweli, yani nding nding nding. Nikatamani kulia pale. Sasa nikaamua nigeuke niondoke, lakini nikashindwa. Nafsi yangu kaniambia ingia huko ndani. Usizani wanacheka tu wao, wamepitiliza na vitu vingine. Lakini nikageuka tena na kurudi pale mlangoni. Nikaufungua ule mlango kwa nguvu kweli kweli. Bahati nzuri walikuwa hawajaufunga kwa ndani, wamesahau. Unajua tena mapenzi yakizidi, mmekimbia chumbani, mnaishia kurudisha tu mlango. Yaani niliwakuta wakiwa kwenye position inayotisha sana. Niliwakuta mume wangu pamoja na Pendo wakiwa wameshikiliana kwa namna ambayo siwezi kuielezea. Mume wangu akiwa amevaa boxer tu peke yake na Pendo akiwa amevaa kanga tu. Mume wangu akaruka na kusimama, akaita Grace, imekuwaje umerudi? Wewe akapatwa na kigugumizi ambacho hajawahi kuwa nacho. Ulisema utachelewa kurudi, imekuwaje sasa? Pendo naye akasimama, akajifunga vizuri kanga yake, lakini nilichoshangaa, Pendo hakuonyesha aibu yoyote. Hakuonyesha kwamba anaogopa au anauoga wowote. Akaniangalia tu kisha akatabasamu. Akaanza kuondoka chumbani, anatoka. Nikamzuia, nikamwambia wewe simama hapo, siwezi kuamini Pendo, wewe ni mtoto wa shangazi yangu Pendo, wewe nimekuchukua ili nikusaidie Pendo, unafanya nini sasa Pendo? Unanifanyia nini Pendo? Pendo akaniangalia akasema kwa sauti ya utulivu sana, dada samahani. Akamwambia dada, kwani wewe haumuoni Michael alivyo au hauwezi kumwangalia vizuri? Michael ni mwanaume bwana, anahitaji kuhudumiwa vizuri. Wewe mwenyewe uko busy na mambo yako. Mimi ni ndugu yako, ninakupenda wewe, lazima nimhudumie mumeo kwa sababu wewe huna muda na yeye. Nilihisi kama nimeshushiwa kitu kizito kweli kweli kichwani mwangu. Yaani mfano yale makontena yale ambayo yanashushwa bandarini na maklane yale, nikahisi kama lile dudu linaniangukia muda ule. Maneno ya Pendo yalikuwa ni mazito, sijawahi kuyaona. Sikuweza kuamini hata kidogo hayo maneno. Msichana wa miaka 18 anaongea maneno hayo. Kabla sijakaa vizuri, Pendo akasema, kwa uzuri huu wa Michael, mimi mwenyewe nampenda Michael. Nikahisi kizunguzungu, sijui na upepo umetoka wapi umenisukuma. Sikuamini. Kwa umri wa Pendo miaka 18 hawezi kuniambia mimi maneno haya. Hawezi kusema anampenda mume wangu. Nikamwangalia Michael, nikasema Michael, Michael, hebu sema kitu Michael. Sema hili jambo si la kweli. Michael akainamisha kichwa. Akanambia, Grace, samahani mke wangu. Sijui nini kilitokea. Tulikuwa tumekaa hapa tunazungumza tu. Kisha ghafla tukajikuta tumefika mbali. Sikuweza kujizuia tena. Kaka Geoffrey mwandishi, nikaanza kulia. Nikalia kwa sauti kubwa. Watoto wangu walikuwa wamelala muda huo, wakaamka na wenyewe. Neema akakimbia kuja chumbani. Akaita mama, mama, nini kimetokea? Mama unalia nini? Nikamfukuza, nikamwambia rudi, rudi, rudi chumbani kwenu. Nikamuuliza Michael, mume wangu, tangu lini hili jambo mmekuwa mkilifanya? Michael alikuwa hana majibu. Michael akakaa kimya. Nikauliza tena kwa sauti kubwa, tangu lini Michael? Akasema ni mwezi sasa mke wangu. Tulianza mwezi uliopita. Yaani nikahisi kama dunia inazunguka kwa spidi kubwa sana, kama treni la mwendo kasi. Siku zote hizo, siku zote hizo. Manake mambo haya yalikuwa yamefanyika kwa muda mrefu sana.
Na maana yake kila siku hapa mlikuwa mnayatenda haya mambo. Kila nilipokuwa nikihisi kumbe mlikuwa mkifanya kweli. Kumbe mimi nikienda kazini, mume wangu Michael alikuwa anarudi nyumbani na kutafuta muda yeye na nani na Pendo. Muda wote ambao nikiwa jikoni wanashikana shikana, mimi nawachungulia, kumbe kweli bwana hawafundishani mambo mengine. Nikifua nguo kumbe wanashikana shikana huko na kutoma sana. Nikamwambia Pendo, Pendo, panga vitu vyako, kesho asubuhi unarudi Njombe. Sitaki kusikia nywinywi wala nywinywinywi, na sitaki kuona uso wako hata kidogo hapa. Pendo akajaribu kulalamika pale, akasema dada, tafadhali ninaomba radhi, unisamee. Akati alikuwa anaongea kwa dharau sana muda ule. Akasema sitafanya tena, lakini sikumsikiliza hata kidogo. Nikasema ondoka nyumbani kwangu sasa hivi kwanza. Nikamwambia ujiandae, toka chumbani kwangu, ujiandae kesho asubuhi unaondoka unaenda kwenu. Akatoka mle chumbani, nikabaki peke yangu mimi na Michael. Nikamwangalia Michael nikasema, kwa nini Michael? Kwa nini umeamua kufanya hivi Michael? Sijakutosha mimi kweli Michael? Miaka yote ambayo mimi na wewe tuko pamoja, leo unakuja kwa huyu msichana. Michael akataka kunishika mkono, nikavuta mkono wangu nikamwambia niache. Akasema Grace, mke wangu nisamehe, samahani sana, nilijaribu kujizuia, lakini Pendo alikuwa akinitia mitihani sana, alinitamanisha kweli kweli. Kila nilipomwangalia Pendo sikuweza kujizuia, na alipoanza kuvaa nguo za kuvutia akawa amenimaliza kweli kweli. Na Pendo aliongea na mimi maneno ya kuvutia sana zaidi ambavyo wewe unaongeaga na mimi. Alinikaribia, alinukia vizuri, alinipa mitihani ambayo mke wangu nilishindwa kabisa kuifaulu. Ndugu mtangazaji, nililia sana nikiwa nimekaa pale chini, machozi mengi sana yalimwagika. Sikuweza kufanya jambo lolote tena pale, hata nguvu ya kuinuka tena nikawa sina. Ilipofika asubuhi na mapema, nikamchukua Pendo na kumpeleka kituoni cha basi. Sikumwangalia usoni hata kidogo, nikiwa nimekasirika. Sijachana nywele, sijaenda kazini, sijavaa, nimevaa pajama za kulalia. Sikuongea neno hata moja na yeye. Alikwenda. Mama yake, shangazi yangu Rehema, alinipigia simu baadaye, akaniuliza, Grace, kuna nini huko? Kwa nini mdogo wako amerudi huku? Kwa nini Pendo amerudi nyumbani? Kuna tatizo gani? Kusema kweli nilikosa nguvu ya kumwambia ukweli. Nikasema, shangazi, Pendo hawezi kuendelea kukaa kwetu, nimeamua kumrudisha. Shangazi alikuwa na hasira sana, akasema, Grace, umekuwa na kiburi sana siku hizi. Kiburi gani hicho ulichokuwa nacho? Kwa nini unaongea na mimi kwa dharau kiasi hiki? Sikutaka kubishana na shangazi hata kidogo, kwa sababu ningemwambia mambo yaliyotokea, sidhani kama angemwangalia mwanae kwa jicho zuri. Akaendelea kusema kwamba umekaa na mwanangu muda kidogo tu, ameanza shule na amekusaidia mambo yako na kulea watoto wako kwa siku zote hizo, wewe unashindwa kweli kumwacha mwanangu asome huko kwako? Hii si haki. Sikuweza kumwambia jambo lolote, nikakata simu. Nilikuwa katika mawazo mazito sana. Nilianza kupata depression. Michael mume wangu alijaribu kuniomba msamaha, lakini alikuwa kila anaponiona naona kama ananikasirisha zaidi. Kila siku akawa anasema, Grace, tafadhali nisamehe. Siwezi kuishi bila wewe. Wewe ni mke wangu, ni mama wa watoto wangu, nimekosea, lakini tafadhali tusiachane mimi na wewe. Lakini mimi nilikuwa nimeshindwa. Angekuwa mtu mwingine ingekuwa afadhali, lakini ndugu yangu kweli, msichana ambaye amekuja kwa ajili ya kutusaidia. Nafsi yangu moja ilikuwa nataka kumsamehe kwa sababu alikuwa bado mume wangu, alikuwa baba wa watoto wangu, tulishajenga maisha kwa pamoja kwa muda mrefu. Lakini sehemu nyingine ya moyo wangu haikuweza kumsamehe hata kidogo. Nilikuwa ninaumia kweli kweli. Kila nilipomwangalia nilikumbuka kile nilichokiona pale kitandani. Nilimkumbuka Pendo, nilimkumbuka binamu yangu hiyo, nilimkumbuka kwa mengi, nikaukumbuka uzuri wake, nikajiangalia na mimi nikaona ni kweli hatufanani, na nikaikumbuka ile figa yake ikiwa kitandani na mume wangu. Nilijaribu kuvumilia kila siku kwa ajili ya watoto wangu, lakini ilikuwa ni ngumu sana. Nilikuwa napika, nasafisha nyumba, nafanya usafi wa nyumbani pale na kila kitu, lakini sikuzungumza na Michael hata kidogo. Nilikuwa kimya. Tulikuwa tunakaa nyumba moja, lakini tulikuwa kama wageni. Mwaka 2017 kuna jambo jingine likatokea. Nilipata habari kutoka kwa rafiki yangu aliyekuwa akiishi Mwanza. Alinipigia akasema, Grace, nimemuona Michael Mwanza na mume wako alikuwa na mwanamke mwingine huko. Walikuwa hotelini wanakula pamoja. Wanaonekana wako karibu sana. Ai, kaka, moyo wangu ulichanganyikiwa sana. Nikamuuliza, je, mwanamke huyo ni mtu wa aina gani? Rafiki yangu akasema ni binti mdogo hivi wa miaka kama 20 hivi. Binti ni mrembo, ni mzuri sana wa sura. Ana umbo zuri, ni mrefu. Nilivyosikia yale maneno nikahisi kama nimechomwa na kisu. Na nikikumbuka kwamba Michael aliniaga wiki iliyopita, alikuwa Mwanza kikazi. Kusema kweli sikutaka kuvunga hata kidogo. Nikamwambia mume wangu, wiki iliyopita ulikuwa wapi? Akaniambia, wewe si nilikuwaga nimeenda Mwanza kikazi. Ilikuwa ni safari ya ofisini, nilienda Mwanza kikazi. Nikasema, na mwanamke uliokuwa naye alikuwa ni nani? Ghafla Michael akabadilika rangi. Akajaribu kukataa, lakini nilimwambia usinidanganye, mtu amewaona na amewapiga picha. Ulikuwa na nani? Akashtuka sana Michael.
Akashika kichwa chake na kusema, Grace, yule alikuwa ni mtu tu wa kazini, tulikuwa kwenye meeting, hakuna kitu kati yetu. Sikumwamini Michael hata kidogo, kwa sababu Michael nimeshajua kwamba ni muongo. Nikamwambia Michael, tangu jambo la Pendo umekuwa unaniletea shaka sana. Sasa ninasikia habari hizi, umeanza tena. Alikataa kata kata, lakini mimi sikumwamini hata kidogo. Kweli bwana, maisha yakaendelea, siku zikaendelea mbele, na mimi nikaanza kufuatilia simu yake, nikachunguza. Siku moja nikaona ujumbe, yani message kwenye simu yake imetoka kwenye namba moja hivi. Ujumbe huu ulikuwa ni wa kimapenzi mazito kwelikweli, nikausoma. Lakini Michael naye alikuwa amejibu, anasema ninakumisi sana, na pale pale akawa ameuliza kwamba hatuwezi kukutana wiki hii, na jibu la huyo mwanamke lilikuwa ni kwamba ndio, tunaweza tukakutana wiki hii, na mimi nimekumisi sana. Lakini nilivyozidi kuendelea kusoma na kuangalia message zile, kwa sababu ilikuwa ni WhatsApp, nikawa nimeona bwana message nyingi sana na picha na maneno mengi sana ya kimapenzi, wakipanga kukutana na mambo mengine mengi sana. Sikuweza kuvunga hata kidogo hili jambo. Nikamuuliza Michael tena, nikamwambia Michael, nimeona hiki na hiki na hiki kwenye simu yako, uliisahau simu yako wakati upo kuoga, nikawa nimeikagua. Michael alikuwa hana ujanja tena, akasema Grace, nimeanza kuwa na mwanamke mwingine. Akasema baada ya kile kilichotokea kati yangu mimi na Pendo, ulianza kunichukia sana na nilikuomba msamaha kwa muda mrefu sana, mpaka leo mimi na wewe hatujakutana kinyumba na umeniacha tu. Nimekuwa sina furaha tena kama mume. Najua ni kweli nilikosea, lakini mtu akikosea mara moja husameheka. Nikaamua kutafuta furaha nyingine nje. Yale maneno ya Michael yakazidi kunichanganya zaidi. Nikamwambia Michael, wewe ndiye uliyenikosea mimi, mimi ndiye uliyenitendea vibaya, tena unazidi kuniumiza zaidi. Unasema mimi ndiye niliyekuchukia. Kwa nini nilikuchukia unadhani? Umeamua kwenda kutafuta mwanamke mwingine na unasema ni kwa sababu mimi sikupi furaha, sikufurahishi. Lakini siku ile Michael alikuwa tofauti sana. Hakuwa yule Michael ambaye anaomba msamaha kila siku. Siku ile alikuwa ni mkorofi kidogo. Akaanza kubishana na mimi, na watoto wangu walikuwa wanasikia kila kitu. Watoto walionekana kuogopa sana. Neema alikuwa akilia na kuniuliza, mama, kwani wewe na baba mbona mnabishana, mnatukanana? Sikuweza kumjibu neno lolote. Mwaka 2018 Michael alinieleza anataka tuachane. Akasema, Grace, sitaki kuendelea hivi, tunaumizana, ni afadhali tuachane. Sikuweza kuamini huyu mwanaume leo ananiacha mimi. Nikamuuliza, kwa nini Michael? Kwa sababu ya huyo mpenzi wako mwingine? Akasema, la, si kwa sababu yake, ni kwa sababu wewe na mimi hatuwezi tena kuishi pamoja. Hatuwezi kuishi kwa raha na amani. Hatuwezi kuwa na furaha ambayo tulikuwa nayo mwanzo. Ikabidi mimi nibadilike sasa. Jeuri niliyokuwa nayo yote ikabidi iishe. Nikaanza kumsihi, nikasema, Michael, tafadhali fikiria watoto, fikiria familia yetu. Tumepitia mengi pamoja Michael. Tunaweza kurudi vizuri Michael. Naomba tukae tuongee. Lakini Michael akakataa kata kata. Sasa hili jambo likawa limegeuka. Mimi ndiye nilikuwa nikikataa mwanzo, lakini sasa hivi Michael anakataa kata kata. Hanitaki tena. Sijui yule mwanamke alimpa nini Michael, lakini Michael hanitaki tena. Michael akaenda mahakamani, akaomba talaka, na mwaka 2019 mimi na Michael tukaachana. Na mahakama ikaniachia mimi watoto, na Michael akaamliwa kulipa ada za watoto. Lakini mara nyingi kipindi kirefu ambacho tumeishi pamoja, tumeishi mbali, hatukuwa pamoja, alikuwa halipi ada on time pia. Na baada ya kuachana na Michael, maisha yangu yakabadilika sana. Kumbuka nina watoto wawili, niko peke yangu. Mshahara wangu haukuwa mkubwa sana. Ikabidi nianze kuomba kazi zingine za ziada. Baadaye nikaanza kutafuta kazi za freelance, yani kazi ambazo ninaomba bila ajira, kwa sababu mimi nilikuwa ni accountant. Sasa yale makampuni madogo madogo nikaanza kuyaomba yawe yananipa kazi. Kweli bwana, nikawa napata kazi kidogo hapa kidogo pale, lakini sio za kutosha kivile za kuweza kusustain maisha yangu na watoto wangu, kwa sababu baadaye Michael akaacha kabisa kulipa ada. Ikawa siwezi tena kulipa zile ada za watoto shuleni. Watoto wakaanza kuacha kwenda shuleni. Neema alikuwa anahuzunika sana. Daniel alikuwa mkorofi tangu baba yake aondoke. Waliona kuna mabadiliko mengi sana kwenye maisha ya familia yao, na ili jambo lilikuwa limewaathiri sana hawa watoto. Ilipofika mwaka 2020 nilisikia Michael ameoa mwanamke mwingine. Yule mwanamke niliyesikia habari zake. Walikuwa na sherehe ndogo na mimi sikuweza kwenda, sikutaka kabisa wala sikutaka kusikia. Lakini habari zilienea sana na watu wengi wakaja kuniambia mume wako ameoa, mume wako ameoa. Siku moja mama yake na Michael, Mama Sofia, akanipigia simu akasema, Grace mwanangu, samahani sana kwa yote aliyotokea. Najua mwanangu alikukosea, lakini tafadhali usiwaache wajukuu zangu, usiwaache tafadhali. Lakini pia akasema usije ukawazuia watoto waje kutuona sisi, sisi ni ndugu zao. Mimi nikamwambia mama, usijali, sitowazuia.
Hawa watoto ni wa kwenu na sitowazuia wakutane na baba yao, lakini Michael ameniacha mama na hatuwezi kurudiana pamoja. Siku zikawa zimeenda sana na ikawa imefika mwaka 2021. Jambo lingine la huzuni likawa limetokea. Nilipata habari kuwa Pendo, yule ndugu yangu niliyemfukuza, yeye pia alikuwa ni mjamzito na alikuwa ameshazaa mtoto, na mtoto huyo hakuwa mtoto wa mtu mwingine yeyote, alikuwa ni mtoto wa mume wangu Michael. Yo, sikuweza kuamini hata kidogo. Nikamuuliza Shangazi Rehema, nikasema, Shangazi Rehema, nimesikia hivi na hivi, ni kweli? Shangazi Rehema akasema kweli. Nikasema nini? Akasema, Grace, unajua kuna jambo lilitokea. Pendo aliporudi nyumbani Njombe alikuwa na mabadiliko sana, alikuwa na siri nyingi sana, akazaa mtoto mwaka jana. Nilipomuuliza baba wa mtoto ni nani, hakutaka kuniambia. Lakini siku moja nilikasirika sana, akaamua kuniambia. Akasema ni mume wa dada Grace ndio mwenye mimba hii, mwenye mtoto huyu. Na mimi mwenyewe nilishangaa hivyo hivyo kama ambavyo wewe unashangaa. Lakini kisha nikakumbuka namna ambavyo ulimrudisha haraka kutoka kwenu, na mimi nilikasirika sana ulivyomfukuza. Na hapo ndipo nikaanza kuelewa kwamba kuna jambo alikufanyia. Kwa kweli nilishindwa kuvumilia. Nikampigia simu Michael, nikamwambia Michael, nasikia una mtoto na Pendo. Michael akasema ndio, ni kweli, lakini mimi sikutaka kupata mtoto na Pendo. Na baadaye Pendo alikuja kunitafuta akanambia ana ujauzito wangu, na mimi sikukataa. Ikabidi nimsaidie tu mpaka atakapojifungua. Angalia sasa wema wangu ulivyoniponza. Mimi pamoja na ndugu yangu tumezalishwa na mwanaume mmoja, na zaidi ya yote mimi ninateseka huku. Kusema kweli, ndugu mtangazaji, sikuwa sawa. Ikabidi niende kutafuta counseling. Nikapata mtu wa saikolojia kwa ajili ya kunisaidia. Lakini kwa bahati mbaya sikuwa na pesa za kutosha. Nilifanya session chache tu ambazo kusema kweli zilinisaidia kwa namna moja ama nyingine. Na hadi leo hii mwaka 2025 nimepambana sana. Bado nina matatizo mengi sana. Akili yangu haiko sawa mpaka leo. Kila nikifikiria, ninayafikiria yale yaliyotokea. Ninashindwa hata kuwa na wanaume wengine kwa sababu nikiwaza tu lile jambo ninakosa hamu ya kila kitu. Ninapata uchungu. Mwanaume gani atakayependa mwanamke ambaye ana uchungu muda wote? Watoto wangu sasa hivi wanakula kwa shida sana. Nimewatoa shule za bei, nimewarudisha shule za serikali. Neema sasa hivi ana miaka 12, anakaribia kuingia kidato cha kwanza. Lakini sijui asipofaulu, sijui kama nitaweza kumpeleka kwenye shule za private. Itabidi asome shule za serikali au akae nyumbani kama amefeli. Na Daniel naye anaendelea kuwa mkorofi kwa sababu alikuwa affected sana na yale mambo yaliyotokea. Michael mume wangu huwa anawaona watoto mara chache sana kwa mwaka. Wakati mwingine mwaka unaweza ukapita asionana nao kabisa watoto wake. Sasa hivi ana familia yake mpya, ana watoto wake wengine sasa. Mara nyingine nikimuomba pesa kwa ajili ya kuwasaidia watoto wake, huwa ananiambia, tafadhali Grace, naomba usubiri kidogo. Nina matumizi mengi sana mwezi huu, labda mwezi ujao nitakufikiria. Na akisema nitakufikiria, maana yake usiwe na uhakika tena. Ninapambana sana kulea watoto wangu. Ninapambana na nafsi yangu. Ninatamani kuwa na mpenzi lakini siwezi. Nani atakayenipenda? Ninaogopa kumwamini mtu mwingine tena. Ninaogopa hata kuingia kwenye ndoa. Wazazi wangu wakaniambia, si urudi nyumbani? Mbona huku nyumbani kuna maisha, utaishi vizuri. Lakini sina sababu ya kurudi nyumbani tena. Maisha yangu da yanaendelea hivyo hivyo taratibu. Na Michael ana furaha na familia yake, lakini mimi bado nateseka, nateseka sana. Ni kweli Michael alinikosea, lakini ninajilaumu sana. Kwa nini sikuweza kumsamehe Michael? Yamkini ningemsamehe, ningemuelewa na nisingejifanya kumkasirikia kwa muda mrefu sana. Yamkini hadi leo mimi na yeye tungekuwa pamoja. Angekuwa baba wa watoto wangu, angeendelea kuwa mume wangu. Lakini angalia nilichokifanya kinavyonitesa mimi mwenyewe. Angalia yale niliyoyafanya yanavyonisumbua na kuniumiza kweli kweli. Sijui ni nani atanielewa. Sijui nani atakuwa mtu wa karibu yangu mimi na kuniponya na haya ambayo niko nayo. Nimeenda kwenye maombi, nimeenda wapi, lakini hakuna, bado moyo wangu unateseka sana. Natamani niaachilie haya mambo, lakini kila nikimkumbuka Michael siwezi kuvumilia. Nakwambia ndugu mwandishi, hadi leo hii namba ya Michael kwenye simu yangu nimemsevu mume wangu mpenzi, mume wangu mpenzi. Wanawake wenzangu, naomba niwakumbushe kitu. Wakati mwingine mambo mengine sisi wenyewe tunayasababisha. Unajifanya uko bize kweli kwa mume wako, na nyumbani kwako una wasichana wa kazi au una watu unaoishi nao, au hata sio nyumbani kwako, hata huko ambako mume wako anashinda, anaweza kukutana na mwanamke ambaye anajali kweli kweli, anamuona mume wako kama vile alivyo, lakini wewe unamchukulia poa kwa sababu unaishi naye nyumbani kwako. Hayo ndio yaliyonikuta mimi kwa sababu ya jeuri zangu nilizokuwa nazo na kazi, kujifanya niko bize muda wote. Pendo akaingia pale, na baada ya Pendo kuingia nikaacha kabisa kumsamehe mume wangu, nikakaa muda mrefu sana nikiwa nimemkasirikia, hatuongei. Lakini yaliyonikuta ni hayo. Mume wangu aliniomba msamaha kwa muda mrefu sana, lakini sikuweza kukubali msamaha wake. Hadi leo hii mimi ninateseka kwa sababu yangu mwenyewe, hata kama mume wangu alinikosea.
Nakushukuru sana ndugu mwandishi, na ninakushukuru sana kwa sababu ya hii kipindi chako ambacho unatusaidia sisi kuweza kuyatoa yale ambayo yamekuwa yakitutesa sana. Asante sana. Asante sana ndugu watazamaji wetu, na hiyo ndio ilikuwa story ya Dada Grace, mambo aliyoyapitia Dada Grace kwenye maisha yake. Nadhani tumejifunza jambo moja ama jingine hapa. Na unapojifunza, unaposikia story ya mtu mwenzio, maana yake ni sehemu ya wewe kujifunza, kuyachukua yale ambayo yanaweza kukusaidia wewe ukasonga mbele zaidi. Na kama umefika mpaka hapa mwisho, umefurahia hii hadithi ya Dada Grace, hakikisha umelike video hii, lakini pia umeshusha comment yako hapo chini. Na usisahau kabisa kusubscribe kwenye hii channel. Na kama wewe una story yako na ungetamani story yako ihadithiwe, basi naomba unicheki pale Instagram kwenye handle ya _theblack_rover, _theblack_rover. Oya, ninawapenda kinoma.